Kenya ilitawala mashindano haya ya kanda ya tano na kushinda vitengo vya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 na miaka 20, matokeo yaliyotokana na matayarisho kabambe na kitengo cha ukufunzi chenye maarifa.
Vijana wapate exposure wakiwa wadogo, wakifika kuchezea senior team itakuwa ni rahisi, na ndio sababu unaona tumeanza hatua hiyo. We put all the efforts, we make the right choices of the coaches. Coaches wetu sasa wamehitimu, kama hao ambao wamehandle hizi teams wote ni International Handball Federation Class C coaches, unaona, na hii the minimum ilikuwa inatakana ni D. Ukiangalia the manager ambao yuko nao, yeye ni class B. Kwa hivyo the choice of the technical also matters a lot.
Timu ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 iliilaza Uganda mabao 34 kwa 22, ilhali timu ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 iliinyuka Rwanda mabao 42 kwa 37 fainalini. Kwa kufikia matokeo hayo mazuri, timu hizo mbili zilituzwa shilingi milioni 1.2 na serikali.
Given yourself a profile that all Kenyans are very proud, because you have demonstrated talent, you have also demonstrated resilience, and you have demonstrated motivation and inspiration to win on behalf of all Kenyans. And therefore, as I host you here this afternoon, I want to assure you that as a ministry, as government, we will continue to work with you. We will continue to provide you with all the necessary support.
Waziri wa michezo Salim Mvurya alikiri kujitolea kwa wizara hiyo kuisaidia timu hiyo kujiandaa vilivyo kwa michuano ijayo ya kimataifa. Wakati wa huo, Waziri Mvurya alituza timu ya taifa ya raga kina dada ya wachezaji 7 kila upande Lionesses shilingi milioni 2 kwa kufuzu kushiriki michuano ya divisheni ya pili ya msururu wa raga duniani msimu ujao.
As a ministry, we already have a roadmap to ensure that we inspire the talents of our young people in this country. And that is why we are moving around to invest in nurturing talents, developing sports academies, so that the talents that you have, and many other Kenyans, who have talents, can be properly enhanced and also brought to the level that they can also participate at the global stage.
Bernard Okumu, Darubini Michezo.